Sasa kitu kimoja, kuna ile mbolea tumeiweka. Ile mbolea tuliiweka ndio imetuletea huu mchicha. Sasa tumeuacha makusudi kwamba siku ambayo tunaung'oa itakuwa nini? Italiwa, itakuwa ni chakula. Ndio hicho tunachokifanya. Lakini unaweza kaona, angalia, sehemu nyingi simuona ni kavu. Sehemu ambazo kuna mboga ndio kuna nini? Ndio kuna maji yanatoka.
Ndio kuna maji.
Kwa hiyo mipira inafanya nini?
Ina supply maji.
Hii mipira ndio supply maji. Sasa mkiwa Dar es Salaam nyie, hii si mnaita mboga gani, lakini imefanana na Chinese, lakini hii inaitwa mustard. Jina lingine inaitwa masikio ya tembo. Lakini wengine wanaita matumbaku. Ndio jina lake.
Mustard.
Mustard. Sasa huu msimu kuna baridi kidogo. Hii mboga tumeamua tuilete humu kwenye joto, lakini tumeona ilivyokimbia. Imekimbia vizuri. Na sasa hapa sisi kilichotusaidia, tumeona hizi hapa tulizoweka hizi. Na mbolea ile pale ya sungura. Humu si hajaweka mbolea yoyote. Ndio hiyo tu peke yake.
Ya sungura.
Ya sungura, lakini na hizo rice husk au manalia mpunga. Ndio ametoa matokeo kama haya hapa. Na kitu kinashona, ukitaka kugundua kwamba hata wadudu hamna, hata dawa hamna. Unaweza kuona kuna baadhi ya wadudu, umeona kama huyu mdudu yupo hapo kwa sababu hamna dawa. Dawa ikiwepo.
Okay.
Unajua watu wengi wakienda sokoni, anataka mboga ambayo haijaguswa kabisa, yani mboga imeng'aa. Lakini mboga ambayo imetobolewa angalau kidogo, hiyo ndio iko salama. Mdudu hawezi kula kitu chenye sumu. Sasa watu watufahamu, wanataka mboga iwe clean. Inatakiwa angalau iwe imeguswa guswa kidogo.
Okay.
Tunasafisha afu nakula.
Eh, kweli. Kwa hiyo imeguswa ndo salama.
Ndio maana mwili ya binadamu pia ina wadudu. Na wadudu, kuna minyoo ipo ndani. Microorganisms wapo. Hata kama hatuwezi kuwaona kwa naked eyes, lakini wapo.
Kwa hiyo umeweka tu nani mbolea ya sungura tu basi.
Mbolea ya sungura na hizi rice husk. Lakini pia tunapiga booster ya minyoo. Tukitoka hivi nitakuonyesha sehemu ambapo tunafuga minyoo pale, uende kuwaona. Sasa wewe kazi yako moja, unakutana na wachezaji kila siku, washawishi wafanye kilimo pia, kwamba nadhani nimekuonyesha clip ambayo David Beckham yupo kwenye bustani yake.
Yeah, sure.
Ana kuku, ana bustani, ana mboga na nini. Kinachofanyika ni nini? Anapata muda pia wa kurefresh. Kuna muda unakuwa na company mtaani, lakini kuna muda umeacha hiyo kazi yako unakuta upo lonely. Lakini ukiwa busy na hizi shughuli utafanya ukae fresh, hautakuwa na mawazo. Watu wanapataga stress sio kwa sababu hana pesa, mwingine ya company hana, lakini ukiwa unashinda na wanyama, uko busy na hivi, basi utakuwa uko salama zaidi.
mboga na nini, Yeah, sure.
Hata wa staff pia hatumshauri kwamba eti aanze kilimo eti mpaka staff. No, takiwa aanze kabla. Ili akija staff anakuwa tayari kile kitu ashakizoea. Ndio maana mzee Kikwete yupo wapi? Msoga. Umeelewa?
Bwana wachezaji?
Eh?
Hii ni fursa leo. Nimetembelea Shambani hapa Kilimo Halisi.
Kilimo Halisi.
Bwana, nimeshangaa kusema ukweli. Ni eneo ambalo unaweza kujenga hata uwanja wa ndege, lakini bwana, Kilimo Halisi big up. Wachezaji, hii ni fursa jamani. Mohamed Hussein, unifate nikuelekeze. Fei, ndugu yangu, shamba hili hapa. Bwana, hii mboga kwa mara ya kwanza nasikia kuna mboga inaitwa masikio ya tembo.
Masikio ya tembo, ya.
Ni mboga ambayo kwanza sijawahi kuona mboga safi ikiwa kwenye muonekano mzuri na mazingira actually kama jinsi ambavyo yanaonekana yanavutia. Yaani mboga yenyewe nahisi na enjoy kuwa hapa.
Of course.
Na kwa kweli njoo tupate elimu. Mimi japokuwa nimekuja kushoot hapa lakini nishapata elimu.
Tunataka
Nikitoka hapa jamani, mkiona simu zangu ujue nakusanya mtaji hivyo na mimi nianzishe jambo langu.
Unataka kuchukua michango? Jamani, mpeni kijana michango mwenye milioni 2, laki, 10,000, mpeni mchumieni kwenye pesa zake.
Muhimu. Muhimu. Yaani wewe kama unahisi hela unayotuma inakuja, we tuma.
Na utaipokea.
Na nitaipokea ili jambo siwezi kuliacha. Kiukweli Kilimo Halisi big up, mmefanya jambo kubwa sana, mmejitahidi kwa kiasi kikubwa. Ile namba ya vijana wenzangu ambao nimekutana nayo ni kubwa.
Tunaenda uwanjani, tunaenda kuona vizuri.
Big up.
Tunaenda uwanjani sasa hizi.
Na kule wapi?
Yes.